Shetani angetu win.
Yeah.
So nimesema ni asante kwa hiyo nguvu ambayo mmeweka. Ile tu nawaambia siku ya mwisho, I think Reverend nimewaambia hapa, tuko kwa siku ya mwisho na tuko hii business wanafanya si yao, wanawini soul yote kwa Yesu Kristo.
Amen.
Sasa sisi wote tukiingia mbinguni itakuwa furaha, na sisi wote tukiingia kwa moto, nani atakuwa responsible?
Mm. Amen. Mm.
Hakuna.
Hawa si ati hakuna, hawa watakuwa responsible.
Good.
Sisi tukienda kwa moto, kwenda kwa shetani, then the three of them will be responsible and answerable to us. That's why Biblia inasema, woe to them the teachers of the law. Hawa ndio teachers of the law. Yes, curse is to them because wametuleta pamoja. Nimesikia mko na mambo mingi, mko na lengo yenu kubwa, mkuwe na mkutano tofauti kama hizo zingine mnafanya huko. Naomba ikuwe mkutano ya Israeli, isikuwe mkutano ya ADC.
Mm.
Ikuwe mkutano tofauti, lakini ikuwe mkutano wa tutafurahia.
Israel.
Because Nairobi inataka mafundisho. Hiyo ndio the reality yenye iko kwa ground. Ianze huku juu hadi huko chini. Because kuna ubabe ile Nairobi hapa. Na mimi wacha niseme ukweli. Kuna ubabe hii Nairobi. Mtu anasema kama si mimi, eh? Iwezekani. Hiyo tukikuja pamoja tufundishane. Ile alikuwa anasema unity in the body of Christ, then tutaona penye tunaendelea. Si mambo ya kwani hapo hapa ndani kuna hata wachawi. Ama si wako?
Wako.
Na tumevaa kanzu. Si ndio? Kuvaa kanzu does not qualify you to be a Christian. Lakini tukileta hii mafundisho, nimefurahi pastor wangu ako hapa. Eh? Tunapeleka hii kitu Kibera.
Amen.
Na sitataomba ruhusa kwa mtu. Mimi siwadanganyi. Sitaomba ruhusa kwa mtu. Because whatever we are doing, we are doing it for Christ.
Amen.
Si ati tunafanyia mambo yetu.
Amen.
Because tutafika mahali sisi Waisraeli tunaulizwa, si mambo ya pesa.
Yeah.
Pesa ni baadaye.
Yes.
Lakini utaulizwa, what did you do to the body of Christ?
Amen.
Hiyo ndio swali itakuja baadaye. So ili watoke, kwa sababu wakitufundisha na tuwache neno, sasa mzigo itakuwa kwetu. Lakini wakitufundisha na tushike hiyo neno, then hata hao watafurahia na Mungu mwenyewe atafurahia. So hii mafundisho nimeunga mkono. Roho Mtakatifu sisi ama ule ambaye amekubali kuwa Mkristo, ile saa umekubali, hiyo roho inaingia kwako. Si ati roho imepotea nje. Roho iko tu, lakini kulinda hii roho ndio kazi. So tukikuja hapa pamoja tufundishwe, hii roho iko ndani yangu, nitalinda hii roho namna gani isitoweke ama isitoke ndani mwangu.
Amen.
Then sasa nani anapinga body ya Christ surely? Hata kama wewe ndio uko na nini na unapinga unity of Christ, pengine uko na shetani. Eh? Watu kuja pamoja kwa sababu ya neno la Mungu.
Eh. Eh?
Na unapinga.
Ah, ah. Eh, shinde kabisa.
Hiyo nimekataa.
Shinde kabisa.
Nidhamu, tumesema mambo ya nidhamu. Waisraeli tumekosa nidhamu. Hatuheshimu wazee, hatuheshimu wamama, hatuheshimu viongozi, na viongozi tena waheshimu washiriki. So tukianza kufundishana hapa polepole, mimi waka nikijua hapa ndio nakosea na umeniambia kama mimi ni Mkristo mwenyewe nitabadilika na nikuwe sasa kwa njia ambayo inafaa.
Yes.
Amen.
Sasa I think hiyo ndio imewaleta pamoja. Hii mambo mnasema hiyo 3,000 hapa sijui, hizo ni baadaye. Hakuna siku yenye Mungu atakuuliza mlitoa pesa ngapi, lakini atakuuliza siku moja ulileta wangapi kwangu.
Mm.
Na hiyo sasa ndio time tumepata. So mimi nimefurahi.
Na ninaomba kwa sababu makuhani wako hapa, naomba muombee sasa Nairobi. Hii challenge mimi hata sijui ilikuwa namna gani. Prophetic venye walikuja nilikaa nao kwa ofisi, sasa nikaanza kupanga panga, kumbe hii kitu ingekuwa imeleta matunda.
Amen.
So mimi naomba Chief Minister, nyinyi watatu, kitu yenye sasa muombe sana isiingie ndani mwenu ni kiburi sasa, si ndio?
Malaika aliongea. Ndio.
Yes, because shetani pia hapendi kitu mzuri. Sasa tuende tujaribu hii kitu Kibera na tuanguke, na hii ya Ruaraka endelee, kiburi itaingia ndani mwenu na mseme ya kwamba ni sisi ndio tunaweza hii Nairobi, kama si sisi hakuna.
Hakuna.
Sasa hiyo shetani atatuita. So mimi nimefurahi na nimesema ni asante kwa hii mkutano. Hata sasa nikipeleka ripoti, ninapeleka ripoti kitu yenye nimefanya nini, nimeona na nimesikia. Wamesema hii ni introduction tu, meaning vitu mingi na mzuri zinakuja hapo mbele, kwa sababu Paulo anatuambia ya kwamba tukiwa watoto ama wachanga bado tunakunywa nini? Maziwa. Time itafika, wakati itafika sasa mnaanza kulishwa mifupa.
Ndio.
Eh? Ila sasa watasema kama ni dhambi ni dhambi.
Dhambi.
Eh? Wakisema hii ni dhambi, then ni dhambi, tunaachana nayo. Na hiyo sasa Mungu hata atatubariki zaidi tukiwacha hiyo. So nimesema ni asante kwa hii nafasi. Nimeongea leo mingi. Mimi sipendangi kuongea. Lakini leo nimeongea kwa sababu nimefurahi kuona.
Amen.
At least wakirudisha ile Israeli wanasema. Mimi nilikuwa mdogo hiyo Israeli ikikua, watu wakiwa huko City Stadium wanaanza shuda huko, tunaenda Omwani, ilikuwa mzuri. So akirudisha hiyo, wewe ni nani upinge? Ushindwe katika jina la Yesu.
Amen.